Fedha zote hizi zimeelekezwa katika miradi ya uendelezaji wa miliki kwa maana ya ujenzi wa majengo mapya ya serikali, lakini na ukarabati wa miundombinu ya majengo ya serikali. Hii yenyewe inaonyesha ni chachu kiasi gani iliyokuwepo ndani ya serikali hii ya awamu ya sita kuweza kuhakikisha inakuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto ya makazi kwa watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla. Tukiachana na hilo, pia nichukue fursa hii kuishukuru Wizara ya Ujenzi kwa kutoa miongozo mbalimbali na usimamizi wa karibu kabisa wa taasisi hii ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Tunaamini mafanikio yote haya ambayo tunaweza kuyaona siku ya leo yanatokana na usimamizi bora pia wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Siku ya leo tumekuwa na ziara ya kupita na kukagua na kuona maendeleo ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo hapa mkoani Dar es Salaam, na ziara yetu imeanzia eneo la Temeke Kota. Tumepita na tumeona maendeleo ya utekelezaji wa mradi mpaka sasa tumeona mpango wa ujenzi katika eneo lile ni ujenzi wa majengo 7 ambayo yatakuwa na uwezo wa kubeba familia 1008, na tumeona tayari ujenzi wa jengo moja umeanza na tunatarajia kwamba kadri tulivyojipanga majengo yote 7 yatajengwa na kukamilika. Lakini tumepita eneo la Magomeni Kota, tumeona awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi ikiwa inaendelea vyema. Katika majengo matano ambayo tumeyapanga kuyajenga katika kiwanja namba 1002, tayari jengo moja limekamilika na familia zimeanza kulitumia, jengo la pili likiwa 87% ya utekelezaji na hivi karibuni litakamilika na mapema mwakani mwezi wa kwanza jengo hili litaanza kutumika. Lakini pia serikali tunaishukuru kwamba tayari tumepata fedha ya kuanza ujenzi wa majengo mengine mapya. Tutaanza majengo mapya mawili hivi karibuni pale Magomeni Kota, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ujenzi wa haya majengo matano. Tukiachana na hilo, tumepata fursa pia ya kutembelea eneo hili la Canadian Village ambapo tunatarajia jumla ya majengo yapatayo 23 yatajengwa katika eneo hili, na mpaka sasa tayari ujenzi umeshaanza kwa kutumia fedha za ndani na jengo moja tayari limekamilika lenye uwezo wa kuchukua familia 12 na majengo mengine mawili ya vyumba vitatu vitatu yanaendelea kujengwa ambayo pia yatakuwa na uwezo wa kubeba familia 24 ambapo ni sawa na kila jengo moja lina uwezo wa kubeba familia 12. Lakini mpango wetu wa kuhakikisha ili eneo linakamilishwa na majengo yote yanajengwa, tunatarajia jumla ya familia 472 zitakuwa katika eneo hili, na tutakuwa na nyumba za aina mbalimbali kwa maana ya kwamba tutakuwa na studio apartments, tutakuwa na apartments za chumba kimoja, tutakuwa na apartments za vyumba viwili, vitatu, lakini pia tutakuwa na uendelezaji mwingine tofauti kidogo, tutakuwa tuna penthouse, zile nyumba zilizoko ghorofani mwisho kabisa, kwa ajili ya kuhakikisha watu wanapata makazi. Lakini mimi nichukue fursa hii pia, tunaona majengo ambayo tumeyajenga sasa tumekuwa tukitumia fedha za ndani, lakini kutokana na chachu ya kuhakikisha kwamba serikali inaenda kwa kasi zaidi, tumeona ni vyema na serikali imeridhia sasa kwamba kutakuwa na utaratibu wa kushirikisha sekta binafsi kwa maana ya private sector, pamoja na tutakuwa na private sector lakini na financial institutions, taasisi mbalimbali za kifedha, ambavyo hivi karibuni kwa hatua ambazo tumeshazichukua na baada ya jitihada ambazo zimefanyika kutokana na jitihada ambazo zimefanyika baada ya mapitio ya sheria ya uanzishwaji wa wakala na kupatikana kwa GN mpya namba 595, sasa wakala una uwezo wa kuweza kushirikiana na sekta binafsi ikiwa ni pamoja na kupata fedha kwenye taasisi mbalimbali za kifedha na kujiendesha kwa mujibu wa taratibu za soko la milki kuu inavyotaka. Kwa hiyo ni matarajio yetu hivi karibuni eneo hili litaanza kuendelezwa kwa kasi. Kabla ya mwisho wa mwaka huu tayari tutaanza kutangaza mradi wetu mpya hapa ambao utakuwa na aina ya nyumba nilizozitaja kwa maana ya studio, nyumba za vyumba viwili, nyumba za chumba kimoja na nyumba za vyumba vitatu. Lakini tutakuwa na penthouse pia, zile nyumba ambazo zitakuwa ziko mwisho kabisa wa ghorofa kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata makazi na Nyumba hizi ambazo tunatarajia kuanza kuzijenga kwa kupata fedha kutoka kwenye taasisi za kifedha, hizi zote zitakuwa zina uwezo wa kutumika kwa wananchi wote kama ambavyo hizi tumezijenga sasa hivi, si kwa watumishi wa umma peke yake, lakini hata wananchi wote kwa ujumla wana uwezo wa kupata fursa ya kuweza kupata makazi kwenye eneo hili. Mimi kwa kifupi, kwa ziara ambayo tumeifanya siku ya leo pamoja na idara yote ya milki, tumeona maendeleo ya utekelezaji wa miradi ni mazuri na utekelezaji wa miradi unaenda vyema kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana.
Ambapo Mheshimiwa Rais mwaka jana tarehe 21 mwezi wa 3 alizindua ule mji kwa ajili ya kuwapatia makazi wale wananchi. Tuna kiwanja cha pili namba 1001 ambacho kipo katikati, ambapo pia mpango kabambe kwa eneo lote hili umeshakamilika. Eneo hili tulipo ni kiwanja namba 1002 ambacho kina wastani wa ekari 7. Hiki kiwanja mpango wake ikiwa sambamba na eneo lote hili kwa ujumla ni kujenga majengo matano kama haya ambayo tunayaona. La kwanza limeshakamilika, watumishi mbalimbali wameshapata fursa ya kuishi katika jengo hilo, lakini hili la pili tupo hatua za mwishoni. Tunatarajia mwishoni mwa mwezi wa kwanza 2024 jengo hili nalo likamilike, watumishi pia wapate fursa ya kukaa hapa. Lakini pia tuna majengo mengine matatu ya sampuli hii katika eneo hili. Ukipita tukitoa mabati tutaona tumezungushia ukuta wa matofali. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na haya majengo matano, lakini pia na huduma mbalimbali jumuishi ndani ya haya majengo. Lakini pembezoni mwa hii fensi tunazungukwa na Kawawa Road kule mbele, lakini upande wa mbele yangu tuna Kondoa Street, hii barabara ambayo tumeingilia. Tutakuwa tuna shopping mall along the barabara ya lami humo kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali kwa wao wananchi, watumishi watakayepata fursa kuishi katika mji huu. Mji huu kwa jengo moja lina ghorofa 7 ambalo linabeba kaya 16. Yaani ground floor kuna kaya 2 na hizo floor zilizosalia 7 zina kaya moja moja kwa kutengeneza jumla ya kaya 16 kwa jengo moja. Kwa hiyo kwa jumla haya majengo matano tutakuwa tuna kaya 80 ambazo hizi kaya 80 humu katikati kutakuwa kuna huduma jumuishi kama maeneo ya kupumzika, maeneo ya kucheza watoto, lakini pia uzingatifu kwa kuweka mifumo ya kisasa katika majengo haya pia umezingatiwa, kama vile kila jengo lina lifti yake, lina ngazi, lina mifumo ya fire, lakini pia humo ndani kwa kila nyumba kuna mifumo ya kutupa taka ngumu, yani chuti. Lakini hizo taka ngumu zikikusanywa kwenye eneo husika zinapelekwa kwenye kizimba maalum ambapo gari la taka ndio linakuja kuchukua. Mifumo yote tutaiona tutakapozunguka physically kwenye site zetu. Jengo hili ambalo tunaendelea nalo kwa sasa tulianza utekelezaji mwezi wa 11 2022, lakini ufikapo mwezi wa kwanza 2024 tunatarajia leo limekamilika na watumishi na wananchi mbalimbali watapata fursa ya kuishi katika jengo hili.